Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Hebu tuangazie kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na maoni yake anayatoa hapa. Tuachie na maoni yako hapo chini, itakuwa vizuri kabisa. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color ambao wanahakikisha tuko hapa mbele yako kwa ajili ya kukuletea madini ya chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Mambo vipi kaka?
Niko vizuri, niko vizuri.
Fresh kabisa.
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Bana, tuangazie mchezo ambao umetamatika kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans Benjamin Mkapa, Yanga akiwa amerudishwa, tukishuhudia sare ya bila kufungana. Yanga anaangusha alama 2 katika mchezo wa dabi ambapo ilikuwa pengine ndio mchezo mmoja kati ya michezo migumu katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa Young Africans msimu huu, lakini mpaka sasa hakuna mchezo ambao amepoteza tangu msimu wa mwisho ulikuwa 2024. Unazungumziaje performance kwa timu zote mbili, lakini pia mchezo ulivyoona?
Kimsingi ni kwamba ni mwendelezo wa mazingira mazuri kwa bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi lazima upite changamoto za aina nyingi. Hii tunaishuhudia kwa Man City, hii tumeishuhudia kwa majogoo wa jiji Liverpool na kwingineko duniani kote. Lakini kama una akili ya kupata matokeo several time kwenye kila mechi, maana yake itakuwa sio ligi. Lakini hii inathibitisha wazi kwamba ni ushindani wa ligi namna ambavyo ulivyo. Hizi ndizo njia ambazo bingwa anapitia kama bingwa mtetezi. Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimekiona, kila timu ambayo inayokuja kucheza na Yanga inajipanga nje na ndani. Na kila timu inayokuja kucheza na Yanga inajipanga nje na ndani. Na ndio maana siku hizi kuna ulozi wa wazi wazi. Wazi wazi viuatilifu vinamwagwa kiwanjani wazi wazi. Kwa nini? Unakwenda kukutana na bingwa mtetezi. Mfano, ukiangalia msimu ambao Liverpool imechukua ubingwa chini ya kocha Arne Slot, msimu uliofuata sote tulikuwa tunaona changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo. Kwa nini? Timu zilikuwa zinaweka nguvu sana, nishati kubwa kwenye kukabiliana na bingwa mtetezi. Kwenye situation za namna hii, kwa hiki ambacho Young Africans wanakutana nacho cha kupata suluhu dhidi ya Azam, ni tabia za kibingwa. Bingwa lazima akamiwe. Yaani ukiona bingwa mtetezi akamiwi, ulipendelewa huo bingwa. Lakini bingwa sifa yake lazima akamiwe. Kwa hiyo unakuja kuona watu wanataka ubingwa katika hali ya aina yoyote. Na ndio maana unakuja kuona watu wanahangaika na majaba, watu wanahangaika na magudumu, watu wanahangaika na vikopo vya maji. Ni kwa sababu wanataka kumzuia bingwa mtetezi kwa njia za aina yoyote. Kwa ugumu wa mechi wa Yanga na Azam, kwanza ni timu ambazo hazijafungwa. Unaelewa vizuri? Ni timu ambazo hazijafungwa, ni suluhu na sare. Ziko mbili ligi kuu. Unaelewa vizuri? Azam pamoja na Young Africans. Kwa hata katika mazingira ya game namna ambavyo yalivyo, ukiangalia kwa ni game ya kimbinu mbinu fulani kwamba tunataka tuviziane viziane. Unaelewa vizuri? Kwamba Azam inaivizia Yanga, Yanga inaivizia, zote zimekutana timu bora na makocha bora wote wakubwa. Maana ukizungumza timu yenye level yenye makocha wakubwa ndio zimekutana jana. Ibenge, Pedro ni makocha wenye CV kubwa. Sawa, katika ligi yetu wamekutana. Kwa katika mazingira ya game kiufundi na kimbinu ilikuwa ni sahihi kutokea situation ya namna ile. Lakini ukweli usiopingika, bingwa mtetezi msimu huu anakumbana na ushindani mkubwa wa kiligi kwenye pitch, lakini pia wenye ulozi ndani yake. Yes, tumeshuhudia ulozi ukifanyika wazi wazi. Kuipoka Yanga ubingwa inabidi uwe na ulozi sana kama unaoonekana. Yaani bila hata aibu. Inabidi mtu afanye ulozi ili bingwa isiwe Yanga. Unaona vizuri? Bingwa lazima akutane na ushindani. Kwa wana Yanga kwenye mazingira haya wanayokutana nayo, kwa muono wangu mie, hiki wanachokutana nacho ni sahihi. Unaelewa? Lazima ukutane na misuguano. Lazima ukutane na ushindani. Why uwe bingwa wewe mara 5 mfululizo? Na ndio maana kuja kuona sasa viuatilifu. Viuatilifu vinamwagwa hadharani.
Na taarifa ni kwamba uwanja wa Mkapa ushapata fungus kwa sababu ya viuatilifu. Tunakuelekea kuna fungus, tunakuelekea kuna UTI. Ni swala muda. Nyasi zinakwenda kupata UTI.
Kile mbali na mambo hayo mengine ya ulozi yanatokea, performance ya Yanga unaionaje msimu huu? Kuna wengi huko wana comment wanaona kama Young Africans ki performance imeshuka, na haya yote yanasababishwa na tunasema kocha. Mfano kwenye mechi ya jana wengi wanalalamika kwenye swala zima la mwamuzi, lakini tunaona chambuzi mbalimbali zikisema mwamuzi yuko sahihi kabisa, yani 100% mwamuzi yuko sawa, ila Young Africans shida wanayo wao wenyewe na ni mwalimu.
Mimi nafikiri kila mmoja ameangalia mechi na kila mmoja ana mtazamo wake. Mimi siwezi nika comment negative kwa mtazamo wa mtu mwingine, ila wako ambao watakuja kucomment upuuzi kwa maoni yangu mimi. Ndio binadamu tuliokuwa nao. Mimi nitakuja kuamini Yanga imeshuka endapo ikipoteza mechi zaidi ya 3 ligi kuu, alafu isiwe ya kwanza, iwe nafasi ya 3 au ya pili. Mimi Chuma nitakuja kuamini kwamba Yanga imeshuka kiwango. Ukiniambia Yanga imeshuka kiwango, imefungwa? Haijafungwa. Kwa huu ushindani huu, kinachoonekana haya yote ni ushindani wa ligi msimu huu. Kumbuka hii timu imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Uchukue mara 5 mfululizo na kuangalia. Tazama timu ambayo inaambiwa imeshuka kiwango inaongoza ligi na kila kitu. Why tunashindwa kusema ushindani umekuwa mkubwa? Kwani Yanga ndio imepangiwa kuchukua ubingwa mara 200 mfululizo? Hapana. Sasa unaposema imeshuka, njoo na mtazamo, imeshuka kivipi? Je, imetoka nafasi ya kwanza sasa iko nafasi ya pili au ya tatu? Si ndio? Kumbuka hii ligi, sawa? Simba iliongoza ligi hapo. Si ndio? Imekuja JKT, si ndio? Ilikuja si timu gani? Yanga imekuja kuwapangusa wote kwa nafasi ya kwanza. Mbona mkusema? Kwa mimi kwa muono wangu Yanga kushuka mpaka ije ifungwe mechi 2 mfululizo iko nafasi ya pili, ya tatu. Sasa hivi nakosa majibu, imeshukaje? Leo ikitoka Yanga imechukua ubingwa, sema Yanga imechukua ubingwa lakini kiwango kimeshuka. Hivi kati ya timu ambayo imechukua ubingwa na kiwango kimeshuka na KMC, hivi timu ambayo kiwango kimeshuka? Yaani timu ambayo inaongoza ligi. Si ndio? Inaongoza kila kitu. Ni unbeaten mwaka mmoja na nusu. Mpaka dakika mwaka mmoja na nusu. Imeshukaje kiwango? Mbona muifungi? Timu ambayo imeshuka kiwango kwa nini haifungwi? Swali. Unaelewa vizuri? Swali la msingi, timu ambayo imeshuka kiwango kwa nini haifungwi? Mnaiogopa? Maana yake ushindani umekuwa mkubwa, bingwa mtetezi anawindwa mpaka na viuatilifu vinavyopelekea fungus kwenye pitch, mwisho UTI. Bingwa mtetezi. Haya yote ni ya ushindani katika ligi. Kwa hiyo nataka kuniambia, yani Yanga na sifa ya kushinda tu kwa Azam na kushinda tu kwa Simba haiwezekani. Na ndio maana hata Simba kuona kuna improvement kwenye timu yao ni mara baada ya kupata suluhu. Yaani ukipata suluhu na Yanga utasema Yanga imeshuka, wewe umekuwa. Ila Yanga ikikushona inanua mechi. Mnataka nini? Hii timu umetoka nayo suluhu, wewe umeshangilia. Umesema wewe umepanda kiwango. Bado uko mahabusu, unashinda bado uko mahabusu, kesi zako haziishi. Si ndio? Kuporomoka kwa timu maana yake kutoambulia chochote. Mfano, Afrika imezoeleka uwekezaji wa Ahli, ndio maana mabingwa mara 10 na kitu. Ahli ikiishia nusu fainali ndio imeshuka. Mfano kama msimu uliopita Ahli ilitolewa nyumbani kwake ligi ya mabingwa nusu fainali, kwa level yake imeshuka. Ila kwa level zetu sisi ukitolewa pale unamshukuru Mungu, Gwaride Nyerere pale airport. Uongo kweli? Yes. Yaani kuna level za kuporomoka. Leo Yanga ikishika nafasi ya pili ya tatu imeshuka kwa sababu misimu yote imeongoza ligi na kuwa bingwa. Ila ikitokea iko nafasi ya tatu imeshuka. Ndio maana nakupa mfano Ahli ikiondolewa nusu fainali imeshuka kwa sababu sio maisha ambayo imeyazoea au sio daraja ambalo imetengeneza. Ndio timu ambayo ikiishia nusu fainali imeishia nusu fainali inafukuza kocha. Uongo kweli? Uweza kufukuza kocha umesha ligi mabingwa barani Afrika nusu fainali utafukuza?
Ndio kwa utajisifia kaeka rekodi. Uongo kweli? Kwa kuna level. Kwa kuna level. Kwa level ya kuporomoka kwa muono wangu, lakini ndio maana mimi sijampinga mtu mtazamo wake. Kila mtu na mtazamo wake. Kwa muono wangu mimi, kushuka kwa Yanga cha kwanza ni kukosa ubingwa. Kushuka kwa Yanga cha pili kushika nafasi ya pili au ya tatu, ndio niambie Yanga imeshuka. Sasa timu ambayo inaimbwa tangu msimu huu unaanza imeshuka, haijafungwa. Mbona muifungi sasa?
Chuma, kuna mtu atakahoja kwamba hata kocha Romain Folz hakupoteza ila walimtimua.
Kuna kitu ambacho kiona. Unajua kocha kufukuzwa kuna mambo mengi. Si ndio? Au kuachana na klabu kuna mambo mengi. Si ndio? Kocha wa kama sokosea CR Belouizdad kama sokosea. Si ndio? Mwafrika Kusini. Timu inaongoza ligi na ina michezo minne au mitano mkononi. Kasa mimi naondoka zangu. Kwa yule tumjaji vipi? Ndo nakuuliza wewe, tumjaji vipi? Ameshindwa. Anaongoza ligi Algeria na ana michezo minne mkononi. Kasema mimi hapana bwana, ondoka zangu bwana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo inatokea, yani kocha anafukuzwa kulingana sio matokeo tu. Inawezekana ni mazingira. Hivyo naamini Yanga alimfukuza Gamondi kwa sababu kufungwa mechi mbili. Sasa kuna mambo ambayo yalikuwepo ndani tofauti na matokeo ya mechi mbili ambayo Yanga iliyapata mabovu dhidi ya Tabora na Azam. Unaelewa? Hivi kocha anafukuzwa mechi mbili za ligi kuu kufukuzwa? Haiwezekani. Kwa kuna mambo mengi ambayo yatakasababisha kocha kuondolewa. Sasa imeshukaje?
Wameanza kupata wasiwasi kwamba kwa hii trending inavyoenda hii, hizi sare sare hizi, ipo siku mechi za hivi karibuni tu Yanga itakuja kupoteza. Walihisi kwa Gamondi zile goli moja moja, wanashinda goli moja moja kiugumu, mwisho wa siku timu ikapotea.
Kwani Yanga inashinda goli moja moja?
Mpaka sare.
Mechi iliyopita imeshinda ngapi?
Alimpiga mtu chuma
Kwani Yanga ambayo ilifungwa mechi mbili ilikuwa bingwa sio bingwa? Kwani hii Yanga imewahi kuchukua bingwa unbeaten? Sasa haikufungwa. Yanga ya Mayele ilifungwa na EF. Uongo kweli? Ilikuwa imeshuka misimu miwili mfululizo.
miwili.
Imeshukaje? Sasa kwani Barcelona sasa hivi iko juu kileleni haijafungwa? Real Madrid inafungwa mpaka nyumbani kwake. Haijafungwa. Yaani imeshukaje? Niambie imeshukaje? Niambie imeshukaje? Sababu ya kusema timu imeshuka ni kupoteza matokeo au kupata matokeo mabaya. Si ndio? Man United, si ndio? Walikuwa sasa timu imeshuka, ilikuwa nafasi ya ngapi? Kuna kipindi inashika mpaka nafasi ya 16, 17, 12, 10 na ngapi? Uongo kweli? Sasa hivi fomu yake waliokuwa nao nao kuja nao kwa nafasi ya ngapi? Wasema timu sasa imeanza kuja. Unaelewa vizuri? Kutokana na matokeo chanya. Kwa nini useme Wolves? Kwa nini useme Burnley? Zile ndio timu ambazo zimeshuka kiwango. Timu ambayo imeshuka ubora ndio hao KMC hao wanatembelea mashine hao, timu mbovu hizo. Umeona? Prison.
Hao ndio wameshuka.
Hao ndio timu zimefeli. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yaani Prison walikuwa ni mabingwa wa kuonekana kwenye mechi intensity kubwa kubwa, zile mechi kubwa. Lakini sasa hivi walikuwa ni mpeche mpeche tu saizi. Unapiga unavyotaka.
Pengine kuna pira fulani hivi ambalo wamelizoea walioni.
Pira gani?
Burudani.
Sawa, kwa Yanga ikitokea imekuwa bingwa, kwa watu washangilia ubingwa.
Bingwa atashangilia.
Kwa nini washangilia? Mimi ninachoamini ni ushindani katika ligi yetu. Uwekezaji kwenye ligi yetu. Itafika kipindi kweli Yanga itafungwa, ni mpira. Itafika kipindi Simba itafungwa, ni mpira. Ndo haya mambo. Simba imefungwa na kufukuza kocha.
Kwa kubali ushindani.
Haiwezekani. Simba imefungwa anasema Simba kuna maduka. Haiwezekani, maduka uliweka wewe. Hivyo naamini Simba wale ilifungwa ni maduka kweli? Hakuna, ni sehemu ya mpira inatokea. Si ndio? Real Madrid ilikuwa na mastaa kede kede. Ilichukua ubingwa. Na kwa mfano PSG imehangaika kuchukua Champions League, ina Mbappe na Neymar ina Messi, ilichukua. Haya, hii akina Ousmane Dembele ikafanyaje? Ikachukua. Sio, unaelewa vizuri? Hilo ni jambo la msingi. Imeshukaje?
Mimi natamani nipate mtu anipe elimu Yanga imeshuka. Lakini pointi yangu ya kwanza iko nafasi ya ngapi? Pointi yangu ya pili imefunga magoli mangapi? Pointi yangu ya tatu imeruhusu magoli mangapi? Hii timu inatimiza mwaka mmoja na nusu unbeaten. Kitu ambacho hata ndoa za mwendo kasi haziwezi kudumu mwaka mmoja na nusu. Ndoa za sasa hivi haziwezi. Ndoa ikifika mwaka mmoja na nusu ashukuru Mungu. Mwanamke kivuruge, mwanaume kivuruge.
Oi.
Oi. Ndoa inawaelemea.
E bana, tumezungumza mengi sana. Tuachie maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja. Wanapatikana Ilala pale mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR pale. KP Auto Color pia wanatuma bwana, unaweza kuweka oda yako mapema sana kutumia popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa kabisa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale utapata rangi kama 2K, NC, Tina, Standard, Puchi kwa bei nafuu sana. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, inamaanisha kwamba wana mix color kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo itakuwa inahitajika na kinatoka kitu halisi bila makosa kabisa. Kama wewe ni fundi wa magari au wewe ni mpaka rangi magari, mmiliki wa garage au mmiliki wa gari, leo hii kwa ajili ya kupata rangi bora wachague KP Auto Color. Mteja wako atafurahia kazi yako, lakini kiukubwa zaidi utaona muonekano wa gari yako ikiwa na rangi nzuri OG, tofauti na sehemu nyingine ambazo labda pengine ushawahi kwenda kujaribu kununua rangi ya gari. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa wa kuuza rangi bora kabisa za magari hapa town.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.